Leo unamkuta mtu anamiliki gari ya Prado ambaye gharama yake ni shilingi milioni 7 ya Kenya, lakini hajawahi kwenda haji. Ikifika Idi kubwa hajachinja. Kwa nini usiuze gari kama hii, ununue gari ambayo gharama yake ni chini kidogo, kama milioni 3, milioni 4, ukabakia ni milioni 2 au 3, wewe na familia yako mkaenda kufanya ibada ya haji? Kwa sababu hii gari unaweza ukaiacha wakati wowote. Lakini watu hawana mawazo haya. Mambo ya dunia tunaipangia vizuri sana, alafu mtu anakuja anasema, unaonaje nikichukua deni? Mbona ukuzungumza hivyo wakati unapopanga mambo yako ya dunia yako na ardhi yako na nyumba yako unataka kununua na mengineo? Kwa maana watu wako mbali na mambo ya ibada. Angalia masiku haya, kama Muislamu wa kweli, wewe imeingia Dhulqaada, ushajua tayari mwisho wa mwezi huu kuna siku kubwa sana inakuja katika maisha yangu, ushajua. Si wewe ni mtu unashtukia shtukia tu, ala, kumbe siku zimefika bwana. Ndio imeingia eh. Watu wanaanza kufunga, watu wanaanza kufanya mambo haya. Subhanallah, sasa unaanza kushtuka. La hasha, haya ni masiku unafaa kuyaangalia kwa macho ya karibu sana. Saumu za ayyamul bidh, wewe ushajua kitambo tarehe 1 iliingia lini, mimi najua tarehe fulani itakuwa ayyamul bidh, watu wanafunga. Umefahamu? Ibada kama hizi na mingineo kama haya, wewe hufai kuyaangalia kwa macho ya karibu, macho ya kawaida, yaangalie kwa macho ya uzito sana katika maisha yako, kwa sababu ni nafasi ya dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia sisi.